Man twala umruhu wa khabutha amaluhu, mbora wa watu kati ya watu yule aliye mbora zaidi ni yule ambaye Allah tabaraka taala amempa umri mrefu na kisha matendo yake yakawa ni matendo mema. Nyanya yetu anaanguka katika kitengo hichi cha Allah tabaraka taala alimpatia umri mrefu na kisha matendo yake yakawa mema. Na ndiyo anasema Allah tabaraka taala, waltandhur nafsun ma qaddamat lighad. Umri mrefu, angalia katika umri huo umetanguliza lini. Bimaana wakati ulikuwa hai, kabla hujatangulia, angalia umetanguliza nini. Anatufundisha Allah tabaraka taala kuwa sisi sote tulio hai, kabla hatujafika, kabla hatujatangulia, kuna matendo ambayo yanafaa sisi tuyatangulize. Na matendo haya, ndugu Waislamu, ni matendo mazuri. Na Allah tabaraka taala kamjalia nyanya yetu kuwa alianguka katika kitengo cha kuwa amepewa umri mrefu na kisha matendo yake yakawa mazuri. Allah tabaraka taala amjalie Jannatul Firdaus. Na muovu, shari wa watu, na Allah tabaraka taala asitujalie tuwe katika kitengo hichi, ni wale ambao kapewa umri mrefu alafu matendo yake ni mabovu. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni shari, jua kuwa wakati umri wako utakuwa mrefu na matendo yako ni mabovu, basi kule ambako unapelekwa itakuwa ni shari kwako. Na Allah tabaraka taala atutenge, atuweke kando, atuzuie kuwa katika kitonge hichi cha kuwa watu wabovu ama watu wabaya. Ndugu Waislamu, hivi anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah, tafuta, tumia kwa yale ambayo Allah tabaraka taala amekupatia kuitafutia akhera, uishughulikie kutafuta akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia afya, tafuta afya hiyo, tumia afya hiyo kutafuta akhera. Allah tabaraka wa taala kwa kupatia macho, tumia macho hiyo kwa kutafuta akhera. Allah tabaraka wa taala kakupatia masikio na miguu, viwiliwili vyote vilivyoko katika mwili, tumia katika kutafuta akhera. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anatukumbusha kuwa wala tansa nasibaka minad dunya, na usisahau kutafuta sehemu yako ya dunia. Tafuta riziki, usikae ni mtu wa kuombaomba, usikae ni mtu wa kudhulumu watu, usikae ni mtu ambaye unatafuta riziki kwa njia ambayo haifai. Angalia nafasi yako ya dunia, tafuta riziki iwe ni sehemu yako katika hapa dunia, katika dunia. Na ndiyo ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fattaqullaha mastata'tum, fattaqullaha mastata'tum, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadri ya uwezo wenu. Allah tabaraka wa Ta'ala kakupatia umri wa miaka 10, 15, 20, 50, 60. Mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka mwisho wa uwezo wako, bimaana mwisho wa mauti. Kifo kikikujia ni mwisho wako. Muabudu Allah tabaraka wa Ta'ala mwisho wa uwezo ambaye Allah tabaraka wa Ta'ala amekujalia. Alafu anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasma'u, pia kuwa ni mwenye kusikiza zaidi. Unasikia maneno gani? Sikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu kisha anasema Allah tabaraka wa Ta'ala, wa ati'u. Ukishasikia alafu kisha ufanye nini? Utii. Tii maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utii sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ndugu Waislamu, Allah tabaraka wa taala anazungumza juu ya watu kama nyie. Wallahi nataka kuwashukuruni sana. Tumefanya miradi nyingi sana hapa Kibrah, na kwa uwezo wenu miradi hiyo imesimama. Mradi wa mwisho, na Allah tabaraka wa taala ni shahidi, mradi wa mwisho ambayo tumefanya ni mradi ambayo sisi sote hapa tumechanga pesa za sola ya msikiti wa Darajani, na sola hivi mpaka hivi sasa inafanya kazi. Allah tabaraka wa taala awajalie Jannatul Firdaus. Sasa Mwenyezi Mungu anazungumza juu ya watu kama nyinyi akisema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, hakika waumini kama nyinyi ni wale ambao Allah tabaraka wa taala akitajwa nyoyo zao zinaingia hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na wakisomewa aya za Allah tabaraka wa taala zinawazidishia nini? Iman. Sifa hizi mnazo, na Allah tabaraka wa taala ajalie tusalie katika sifa hizi insha Allah. Nikimalizia ndugu Waislamu, niliswali katika msikiti moja nikijua tunakuja kumsindikiza mama yetu hapa, na kule katika msikiti huo tulifanya mchango kidogo wa kumsindikiza mama, kwa sababu tarehe 4 mwezi wa 7 mwezi huu tulimzika ndugu yetu hapa Harun Yusuf, tulimzika hapa, na tukasema tutaanza mradi mwingine wa kuchanga mashini ya kuosha makapeti zetu katika misikiti zetu. Hali ya kapeti za misikiti zetu ni mbovu, na kila mmoja wetu anaiona, sio kitu ya kusema. Hata kuna kapeti zingine mpaka zina nini? Zina nini ndugu Waislamu? Kunguni, uchafu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tujitoleeni, tutangulize kwake Allah tabaraka wa taala kabla hatujaondoka duniani. Tutangulize yale ambayo tunatanguliza, tutaenda kuyakuta pale mbele, na Allah tabaraka wa taala atujalie kila la kheri. Kwenye ile msikiti nimekuja na 700 na shilingi 60, na insha Allah mchango zote ambazo tutazichanga tutakuwa tukiweka kwenye mtandao. Wale ambao wako kwenye mtandao wataona, ikiwa wanatuma M-Pesa, ikiwa ni mchango ambao unatoka hapa kaburini, itaonyesha kifo cha abuba wetu Hoyo. Pesa zote ambazo zitatoka hapa zitaingia kwenye mtandao na kila mmoja wetu ataiangalia. Na mradi huo ambao tumeazimia, tuko na azma, Allah tabaraka wa taala atatuwafikisha na tutakuwa ni wenye kufika katika malengo yetu insha Allah. Kwa hivyo nawaombeni biidhnillahi almaula, kwa hizi 700 na shilingi 60 ambazo niko nazo, kila aliye na 10 yake, 20 yake, 50 yake, 100 yake, 500 yake, 1000 yake, ekeni kwa ajili ya kuitakasa nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuwa anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, hakika wale ambao wameamini kisha wakatenda matendo mema, Allah tabaraka wa taala anahakikisha kuwa matendo yako mema yote atakuwekea bila ya kupoteza. Na Allah tabaraka wa taala hata kudhulumu. Ulitoa nyingi, utaenda kukutana naye kwake Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi, na wale wote ambao wametangulia mbele ya haki Allah tabaraka wa taala awajalie Jannatul Firdaus, na sisi wale ambao tumesalia Allah tabaraka wa taala ajalie iwe ni nafasi yetu ya kutanguliza mema ambayo tutaenda kukutana nayo siku ambayo tutatoka katika mgongo wa dunia ama mgongo wa ardhi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Nitamuomba ndugu yangu Hussein, hizi 760 ndizo hizi hapa. Yule ana 50, ana 20, ana 100 yake, insha Allah aiweke hapa. Wale ambao wanataka namba ya simu ni 0727 466 733, 0727 466 733, 0727 466 733. Na mniombeeni insha Allah. Hii kazi ni ngumu, na amana yenu Allah tabaraka wa taala atanijalia na sisi sote tuwe Ni wenye kuitumia amana hiyo kwa njia ambayo inatakikana, kwa sababu pesa hizo zikitumika kwa njia ambayo ni mbaya, mimi namuogopea Allah tabaraka wa taala ataenda kuniuliza, na kuna siku mimi nitafika hapa kama vile ambavyo wale ambao wametangulia wameletwa hapa. Kwa hivyo tutoeni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na Allah tabaraka wa taala atajalia tutafikia katika malengo yetu na azma yetu ya kununua mashini ya kununua
Namba simu rudia.
carpet. 0727 466 733,
Mashini fina Mwalimu Juma kalafani jib mashini.
0727 466 733. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Dugu labze lifnanas. Aliye na kitu yake kidogo atamuona kijana wetu Hussein insha Allah, atamwekea hapo insha Allah. Kuna kijana anazunguka na kofia, yeyote ambaye ana chake kidogo ama kingi ataweka hapo kwenye kofia insha Allah.